Baraza la Mitihani limeongeza mikakati ya kupambana na watu ambao wanafanya udanganyifu kwenye mitihani. Na udanganyifu huu unatokea pale kwenye kituo cha kufanyia mitihani mara nyingi. Na tumeweza kunasa shule mbalimbali ambapo wasimamizi pamoja na walimu wa pale wameshirikiana kwa namna moja ama nyingine kufanya udanganyifu katika mitihani. Na matokeo yake kuna wanafunzi ambao matokeo yao hayajatolewa. Hilo litatolewa maelezo na Baraza la Mitihani karibuni tu kwamba hatua gani zitachukuliwa kwa wale. Lakini kuna watumishi wa serikali na wa sekta binafsi wamehusika katika udanganyifu huu wa elimu. Sasa nisisitize kwamba kuna kauli inasema ukitaka kuua taifa, ua elimu. Haribu elimu ya nchi ile. Sasa hivi tunafanya mageuzi ya elimu hapa nchini, sera na mitaala haiondoi jukumu la kusimamia kwamba elimu tunayotoa sasa hivi tunaitoa kwa taratibu zinazokubalika, sio kwa mtu kwenda kufanya udanganyifu katika mitihani. Na udanganyifu katika mitihani una madhara mawili. Kwanza, kumwezesha mtu ambaye kwa kweli hakustahili kuendelea na masomo, baadaye sijui ndio aje awe daktari wetu aje tutibu, na madhara yake kila mmoja anafahamu. Lakini hasara yake moja kubwa sana kwa taifa ni kuwafundisha watoto wetu katika umri ule kwamba ili uendelee inabidi ufanye udanganyifu. Tunaanza kujenga corruption mapema mno, kwamba wewe tumekufundisha darasani, lakini ngoja tukuonyeshe matokeo mtihani ili ufanye ili uweze kuendelea. Sasa serikali haitakubali kitu kama hicho. Wale waliohusika, hasa watumishi wa serikali, maafisa elimu na watu wote waliohusika, tunaongea na mamlaka husika kwamba tusije tukawafukuza tu kazi. Wanachokifanya ni kitendo ni jinai. Na ukiangalia gharama za kuendesha mitihani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayevuruga mitihani nadhani anahujumu uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na mamlaka kwamba watu hawa tusiwachukulie tu hatua kwa kuwafukuza kazi au kuwasimamisha kazi, washtakiwe mahakamani. Tunapitia vile vile sheria zetu kuhakikisha kwamba kama kuna upenyo unaowezesha watu wafanye udanganyifu kwenye mitihani na wakatoka tu bila kuchukuliwa hatua yoyote, tupeleke mapendekezo kufanya mabadiliko ili yeyote anayechezea mtihani waache kufundisha watoto wetu corruption, kufundisha watoto wetu kwamba ili uendelee unahitaji ufanye udanganyifu, na ili taifa letu halitoendelea kwa kuwafundisha watoto wetu udanganyifu. Kwa hili swala la mitihani hatuna mchezo nalo, tutaendelea kukaza buti. Wanaopanga kufanya hivyo wajue kwamba tutawakamata tu, na mkakati ulioko sasa hivi hutakwepa, tutakushika tu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.